Ndiyo maana imekuwa taabu sana watu kwa wakati huu kumtafuta Mungu. Sasa hivi Mungu anatafuta kanisa ili liilete mioyo ya watu kwake, ili mioyo ya watu ipatanishwe na yeye, sawa sawa na Isaya inavyozungumza. Isaya inaongea inasema, itulizeni mioyo ya watu. Kwa hiyo kama wakati huu watu walioko mwilini, miili imechukua patamu, nafsi zimechukua nafasi, wanataka kuamua wanachoona wao ni sahihi, kumbe wanataka kuamua giza ili giza liendelee kuwa totoro. Kwa hiyo Mungu anaitafuta waliobeba amani yake ili kwamba mioyo isogezwe. Nalo kanisa limekwama na lenyewe limeingizwa kwenye mkumbo wa kufuata mtazamo na kuishi kwa matukio. Kwa hiyo sasa amani, lile wazo linaposhushwa na Mungu ndani yao, halileti amani, linaleta huzuni na kuona kwa mtazamo wa kibinadamu, wakifikiri kwamba ni sahihi. Wakati huo anatafuta watu ili wamtafute, ili awape baraka na kuwapa haki. Sasa hawamuoni na wala hao watu hawaioni hiyo nafasi. Uwe na uhakika malango ya ufahamu wetu yamekwisha kuvamiwa na shetani. Kwa hiyo kama yamekwisha kuvamiwa, lazima tutengeneze upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awatendee mema sana ninyi nyote na kuwapa neema na kuwapa rehema kwa ajili ya mambo mengi sana ambayo tunaendelea nayo. Nina kipeperushi hapa. Hiki kipeperushi, mambo ambayo Bwana Yesu ameagiza taifa lisimame kwenye maombi au kanisa la Mungu lisimame, kwa sababu watu sasa hivi wanaleta mzaa, ni mzaa mkubwa, hasa waliopewa nafasi na Kristo. Kwa hivyo ni vipeperushi ambavyo na vigawa bure Tanzania nzima, ili kila mtu aweze kusoma yaliyoko humu. Yaliyoko humu. Yaliyoko humu yanatuagiza watu tusimame, tusamehe. Japokuwa utakuwa utashangaa kusikia tusamehe katika wakati ambao ukiona kumeingia ziki kwenye eneo husika au taifa, maana yake nyuma ya hiyo ziki kuna utukufu wa Mungu. Ila sasa huwa ni ngumu watu kuona huo utukufu, maana shetani anakuwa amechukua nafasi kwenye fahamu za watu na kutaka mengi wanaoyataka kwa nafsi zao. Sasa kabla sijaendelea, acha nikusomee machache tu ambayo Bwana mimi alinifunulia kuhusu yanayokuja kama hatutatii kutoka kwake, kama hatutatii kutoka kwake. Na hili ndilo kosa ambalo limefanya tushindwe kusimama, tushindwe kusimama. Kwa hiyo mchungaji, askofu, mwinjilisti, mwalimu, Na watu wote wanaopenda amani ya Bwana itawale katika nchi. Kipeperushi hiki kinakuhusu. Nasema tena, wanaopenda amani ya Kristo itawale katika nchi na watu, kipeperushi hiki kinatuhusu. Yamo mambo ambayo pengine kuyaelewa ni mpaka uwe na nia ya Mungu ndani yako. Uwe na nia ya Mungu ndani yako, kwa sababu unaweza usiyaelewe ukafikiri ni maigizo au ni ngonjera au ni taswira zinazofanya kumshawishi mtu, lakini ni uhalisia. Walio na roho wa Mungu na wanaojua mambo ya rohoni wataelewa haya mambo ninayoyasema. Hapa juu kimeandikwa hivi: maombolezo Tanzania na kwa kanisa kwa sababu ya damu zilizomwagika Tanzania. Ndipo nilipoona maono ambayo sijawahi kuona. Kwa mimi najaribu kukusomea yaliyofunua au yaliyofunuliwa na Bwana yako kwenye kipeperushi. Nitayasoma, univumilie dakika chache tu ili niyasome uelewe ni mambo gani yako humu. Kinasema hivi: ilikuwa saa 1 asubuhi nikiwa nimelala ila sijafumba macho, ndipo nikatazama ukutani katika chumba nilimokuwa nimelala, nami naliona maji yakitoka ukutani kana kwamba kulikuwa na bomba lililopasuka. Niliogopa sana, kwa maana hata niliposogea ukutani sikuona bomba au dalili za kuonyesha kuwa hilo eneo kulikuwa na bomba la maji limepita, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya juu ya ukuta. Ndipo nilipokaza kutazama, yale maji yaliendelea kutoka katika huo ukuta. Kisha yale maji yalibadilika yakawa damu. Nikiwa ndani ya chumba changu, na wala sio kwamba ni ndoto, nilikuwa naona kabisa. Niliogopa sana kwa sababu sijawahi kuona maono ya aina hiyo tangu nizaliwe. Nikiwa na staajabu, ndipo nilipoona bendera ya Tanzania ikiwa imechanika, yani ilikuwa na matobo matobo, nayo ilitokea kwenye huo ukuta, nayo bendera ililoa damu. Nikiwa na staajabu, ndipo nilipoona kiganja cha mkono kikiandika ukutani, nami niliona namba ikiandikwa siku 21, na maneno yaliyofuatana mbele yake ni haya: nao hawatatoka nje wala mtu kuingia mji hadi mji. Na baada ya maneno hayo kupita na hiyo namba, kila kitu kilifutika katika huo ukuta. Ndipo nilipoondoka kitandani nikapiga magoti huku nikitetemeka sana na kuogopa sana. Ndipo nikaanza kuomba ili nipate kujua nini maana ya hayo niliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo niliposikia sauti yenye huzuni kubwa sana na sura yenye huzuni ikitokea kwenye ule ukuta. Nami nilipoyaona yale maji na ile damu vikitoka, nami nilianguka kifudifudi. Nayo sura hiyo niliyoiona alikuwa ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Alikuwa akilia kwa huzuni na machozi yake yakichuruzika. Naye akaniambia akasema, kwa sababu ya kosa kubwa la kanisa kushindwa kusimama kwa ajili ya nchi niliyowapa na kukoswa kuwa na umoja na ushirikiano, akasema, hayo maji uliyoyaona ni machozi ya watu wangu waliolia waliao, na hiyo damu uliyoiona Ni damu zilizoleta harufu mbaya mbele zangu, zimeilani nchi na wala hayupo mwenye kuisafisha. Akasema, kwa sababu kanisa halijaja mbele zangu kuituliza mioyo. Akasema, shetani amejipanga kumwaga damu tena nyingi zaidi kuliko mwanzo. Akasema, ile namba uliyoiona 21, kuna jambo gumu na la kutisha linaenda kutokea, hakuna atakayetoka wala kuingia katika malango ya mji na baada ya mji, na watu wengi watakufa. Akanipa Isaya 19:11 mpaka 18. Akasema, waambie watu wakusanye chakula cha kutosha, maana hakuna atakayeruhusiwa kutoka nje ya nyumba yake. Waambie hofu na woga utakuwapo kila nyumba ya kila mtu. Na kusomea haya yalifunuliwa, na kusomea haya wala sio kukuhofisha, na kusomea haya ili uyajue madhara yanayoenda kutokea kwa kukosa kutii au kushindwa kuelewa maana ya mambo yanayoendelea duniani. Kwa sababu watu wengi wanaona ni Tanzania pekee, kana kwamba Tanzania imefanya kitu cha ajabu sana. Sio kwamba nafurahia hayo mambo. Mimi mwenyewe kuna ndugu zangu wanne walikufa siku ya tarehe 29, walikufa. Lakini Kristo alichonionya ni hiki. Sio kwamba walitoka kuandamana. Mmoja alikuwa mtoto wa baba mdogo, mwingine alikuwa mtoto wa shangazi, na wawili walikuwa watoto wa shangazi. Kwa hiyo jumla walikuwa 4. Walikuwa wanaishi mji wa Dar es Salaam. Siku ya tatu walitoka kwenda, wawili, huyo dada na huyo kijana walitoka kwenda ibadani kwa ajili ya maombi. Wakatoka nje na utaratibu wa serikali walivyokuwa wameweka, wakaondolewa katika ulimwengu huu. So umeelewa? Halafu wawili walichomewa kwenye gari na waandamanaji, ikaonekana kwa nini wao wamejitenga. Kwa hiyo haya ninayokuambia sio kwamba mimi sikuyapitia. Sasa haina maana sana nikae nayaeleza, ila mimi nachokufunulia ni kile ambacho Mungu ameonya wanadamu, hasa taifa hili, kujiingiza tunachotaka kukifanya, madhara yake sasa yanaenda kutokea kama hatutamtafuta Mungu kwa wakati huu. Akasema, na baada ya siku hizo mvua haitanyesha tena ndani ya miaka 3, kwa sababu nchi imenajisika. Ndipo nilipoyasikia hayo, mwili wangu uliishiwa nguvu, nikawa kama mtu niliyekufa. Na ndipo nilipomlilia Bwana Yesu Kristo sana asiruhusu jambo hili tena, huku nikilia na kuomba kwa ajili ya Tanzania na kumsihi Bwana Yesu Kristo. Ndipo aliponiambia, inuka, unao muda mchache sana wa kuzuia hayo yote. Nenda ukawakusanye watu kila mji, muombe sana, maana yamekusudiwa ila yamezuiliwa kwa sababu ya muda. Ombolezeni nami nitasikia na kugairi yote hayo. Ndipo alipomaliza kusema nami, ile sauti ikakoma na yale maono yakatoweka. Sababu za hayo mambo ni nini? Akasema, ndipo akasema baada ya kunifunulia hayo yote, kisha akasema hivi, ninaposema ombea nchi na kuwa na maanisha wewe ndio umetoka kwenye nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa uje nitafute tu zile sababu. Umeelewa huku mwanzoni. Kwa hiyo mimi nimeruka hapa kurasa na kusomea yale muhimu. Ukurasa wa 5 kuna haya. Ule ukurasa wa 4 unasema hivi: baada ya kuona hayo, kisha akaniambia, nimekufunulia hayo ili upate kujua kwamba yamekusudiwa kutimia hayo. Akasema, kama hamtasimama kwa umoja kama kanisa langu na kuiondoa na kuziondoa tofauti zenu kwa ajili ya Tanzania na kanisa langu, ndipo nitakapoikaza adhabu iliyo mbele yenu, nayo itakuwa nzito, nami nitauelekeza uso wangu kwa kanisa langu ili nipate kuliadhibu. Akaniambia, na kama hamtaondoa chuki juu ya rais wenu, ndipo roho ya ukengeufu itakuwa kubwa ndani yao. Akaniambia hivi, nenda ukawaambie kanisa langu, kama hawatataka kusamehe rais wao, ndipo nitakapoutia moyo wake ugumu, ili nijilipize kisasi kwa kanisa katika nchi, na wengi watakufa kuliko watakaokufa siku ya giza kuu. Ndipo akasema, chuki yenu juu yake imenizuilia kutenda ninachotaka kukifanya katika taifa. Akasema, nenda uwaambie mheshimuni na kumpenda sana, maana mimi niliwapenda ninyi kabla hamjaumbwa. Mnanisikia? Haya mimi ndo nimefunuliwa. Narudia tena. Akasema, nenda ukawaambie wamheshimu na kumpenda sana, kwa maana mimi niliwapenda kabla ninyi hamjaumbwa, na siku mlipoasi niliwapenda zaidi, ijapokuwa maumivu makali katika roho yangu yaliniingia mwanadamu aliposhindwa kunisikiliza, ila niliwapenda hivyo hivyo. Haya ni maelekezo yako hapa. Sasa nyie mnaojifanya mnataka haki sana kuliko Kristo, sijui. Kwa hiyo mimi ninayekwambia haya, nilifiwa na ndugu zangu wanne, yani ambao sasa nimetoka kushuhudia walikufa siku hiyo. Lakini Bwana alichonionya akaniambia, kama nitasimamisha chuki, alichoniambia kwamba ataanza na mimi, kama tu ndani yangu nikisimamisha chuki. Siku hiyo nao walichomewa kwenye gari, lakini Bwana alichoniambia ni hayo. Sasa basi, njooni tuombe, enyi kanisa la Mungu, wachungaji na watu wote, askofu, tuungane tuombe ili Mungu atupe haki tuitakayo katika nchi. Lakini Bwana Mungu asema hivi, kama hamtataka kabisa, kama tutakataa kabisa, adhabu yake yeye mwenyewe ni kali, na anaenda kuliadhibu kanisa lake yeye mwenyewe Mungu. Akaendelea, kwa maana chuki yenu mioyoni mwenu imempa nafasi adui shetani, ili apaharibu akaapo, ili apaharibu mkaapo, ili mimi Mungu Niwe mbali na wanadamu, ijapokuwa nilichagua Tanzania iwe kao langu la kifalme. Niliipenda sana Tanzania kwa sababu ya moyo wako, ewe mwanadamu, maana hapo kwanza uliwapenda adui zako, ulipowaona uliwahurumia na kuwapa chakula, na mataifa mengi yalikupenda kwa sababu ya moyo wako. Nami nalikupenda sana, nikakupa neema kubwa ili uwaokoe ndugu zako kuliko. Ulikuwa wa thamani sana kwangu, nilikupa nafasi ya kipekee kuliko taifa langu lililo la asili yangu. Nitaishia tu machache yako hapa. Mimi Bwana Mungu wako, ewe Tanzania, nilikuokoa na korona kuliko mataifa mengine. Je, kwani wewe ulikuwa wa thamani mwenye haki kuliko wengine? Bali kwa ajili ya kusudi langu pamoja na udhaifu wako nilikupenda hivyo hivyo. Nilikuchukua katika mbawa zangu daima, ndani ya taifa lako niliwaokoa watu wengi. Kwa ajili ya korona nimekuokoa na Ebola, magonjwa ya Misri yenye kutisha nimekuokoa nayo, kwa sababu ulikuwa wa thamani kwangu. Isaya 48 utasoma mstari wa kwanza hadi wa 9. Ndipo akaendelea kusema nami, nalikuumba wewe kwa ajili ya wakosaji wote duniani, nalikuhifadhi kwa ajili ya mataifa mengine. Ndio maana nimekupa nafasi ya kipekee ili ulibebe jina langu kwa mataifa mengine. Kwa nini sikuwapa watu wangu katika nchi ya asili? Kwa sababu walijihesabia haki kuliko wengine, kama ambavyo wewe leo umekuwa mwenye kujihesabia haki kuliko wengine. Je, mimi nilikufa kwa ajili ya wenye haki? Je, sikufa kwa ajili ya wenye dhambi? Naam, nalikufa kwa ajili yao wenye dhambi. Mimi Bwana Mungu wako nalikufa kwao kwa ajili ya wasio na haki, ili wapate haki. Nalikuamini wewe kanisa langu, ili uwape watu haki wasio na haki. Lakini umeliasi neno langu, ewe kanisa la Tanzania. Umekuwa mwenye kujihesabia haki machoni pako mwenyewe, ukijinena kuwa wewe ni mwenye haki kuliko wengine, ukisema wewe ni bora kuliko wengine. Samehe kwanza wewe, na mimi nitakusamehe wewe. Ndipo maombi yako pamoja na sadaka zako zitapokelewa kwangu. Marko 11:25 hadi 26. Nalisema samehe. Luka 6:37. Ikiwa hutasamehe, maombi yako na sadaka zako hazitapokelewa kwangu. Je, wajiitaje mtakatifu wangu ikiwa neno langu umeliasi? Waitafutaje haki kwao wasio haki ikiwa wewe umeliasi neno langu, asema Bwana Mungu wako. Ikiwa wasema hutasamehe wale waliokuumiza, je, hujaliasi neno langu? Maana kila asiyetii neno langu huitwa muasi. Ijapokuwa unanitolea sadaka nyingi, nami huzikemea sadaka za wenye viburi. Na ndiyo maana mmekuwa watumwa wa mambo yote kwa sababu ya kosa la kutosamehe. Je, nichukuliane na uovu huu? Na kama hutataka kumsamehe kabisa mfalume wako niliyemsimamisha mbele yako, ndipo nitaunyoosha mkono wangu ili nikuadhibu upesi na kukuangamiza kabisa. Wajiitaje kuwa wewe ni mwenye haki? Maana nalisema haki huinua taifa. Methali 14:33 hadi 35. Ikiwa nalisema hivyo, basi kama taifa leo halina haki, si kwa sababu ya wenye dhambi kuwapo, bali kwa sababu ya wenye haki wameliasi neno langu, mkawa wenye haki machoni penu wenyewe, taifa likaangamia. Na Bwana Mungu akwambia wewe kanisa la Tanzania, kwa kuwa umekataa kuwasamehe walioko mbele yako, basi naenda kukiondoa kifuniko changu nilichokufunika nacho siku nyingi, ili mabaya yasikupate, nayo hayakukupata katika majira hayo. Akasema, wengi walikutamani kwa sababu ya uzuri wako, lakini umeliasi neno langu, ewe kanisa langu. Shetani amekusudia kukuangamiza, nawe hutatoka mkononi mwake mpaka siku utakapoiondoa chuki moyoni mwako, asema Bwana Mungu wako. Acha nikomee hapa, ijapokuwa kanaendelea. Ikiwa mimi Mungu wako naliwasamehe wale wote walioniua, na kuuliza, ewe kanisa la Tanzania, kwa nini umeliasi neno langu ukaenda ukamwabudu Mungu mwingine? Sikieni enyi wachungaji, kwa kuwa hamkuwafundisha watu thamani ya msamaha, taifa langu likiangamia, nitalitaka mkononi mwenu. Naye Bwana akaniambia, waambie watumishi wangu haya, Bwana wa majeshi awaambia hivi, kwa kuwa mmekuwa wenye haki kuliko mimi Mungu wenu, damu iliyomwagika Tanzania naenda kuitaka mikononi mwenu, enyi wanadamu. Hata nikiishia hapo, unadhani umeelewa yaliyoagizwa? Yaliyoagizwa ni kuomba, ni kutii, ni kushikamana. Kwa hiki ni kipeperushi, hakiuzwi na kigawa bure tu kama Bwana alivyonielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tuko hivi? Kwa nini tuko hivi? Leo nataka nikuonyeshe mambo ambayo Roho wa Mungu amenifundisha na kunifunulia kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kama ulimwengu au kama taifa. Kwa nini tuko hapa? Na katika kipindi ambacho wanadamu wanapaswa kusikia na kuamua sahihi ni wakati huu. Narudia tena, katika wakati ambao wanadamu wanapaswa kusikia au kanisa la Mungu wanapaswa kusikia na kuamua sahihi ni wakati huu. Katika wakati ambao Yesu akiwa msalabani ulikuwa ni wakati wa giza limefunika nchi. Akiwa msalabani, wenye dhambi na nafsi zimeinuka wakimkejeli na kumtukana. Ndiyo ulikuwa wakati wa kuamua sahihi kwa Yesu akiwa msalabani, ili apewe haki na Mungu akiwa kama mwanadamu wakati huo akiwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo nimeletewa kwa ajili ya wakati huu, tuyaelewe, tuyasadiki, tuyapokee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwapinga wenye kiburi. Sasa shetani ameinua roho ya kiburi ndani ya wanadamu ulimwenguni, ikiwemo na taifa hili, ili wasisikie wala wasitii. Sasa Mungu huwapinga hao watu. Mungu akikupinga, ni heri ukapingwa na rais wako au ukapingwa na watu wa nchi yako Watakuhurumia. Mimi nakwambia, nasema hivi, nyinyi mnaleta masiara. Nafikiri Mungu naye ni mtu anachukuliwa kawaida tu. Nasema hivi, ni heri upingwe na watu wa nchi yako, maana watakuhurumia. Tunamwona Rais Samia amewahurumia watu wakaachiliwa, na wengine wanaendelea namna ambavyo yeye anaona au wanavyoona wanaendelea nao, lakini tumeshuhudia wengi wameachiliwa. Ni heri, lakini si Mungu akupinge wewe mwanadamu. Mungu akigeuka akasema akawa adui wa mtu, huwa hana huruma. Ana huruma sasa hivi tunakula, tunakunywa, tunaingia, tunatoka, tunafanya lolote unalofikiri tunafanya, tunalizika. Sasa kuna mambo wakati huu kila mtu anapaswa ayajue kutoka kwa Mungu, ili tupokee kila ambacho Mungu anakitaka kwenye taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kwa nini Yesu alisema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya kuzimu maana yake nini na yakoje? Sasa leo utayasikia hapa ili uelewe, je, yako ndani yangu tayari au yako ndani yako tayari? Kwa nini alionyesha malango ya kuzimu yana nguvu au yana uwezo wa kushindana na kanisa lake kuliko aliyoko kuzimu ambaye ndiyo shetani? Narudia tena, nasema hivi, kwa nini Mungu wakati anaposema malango hayatalishinda, kinyume chake kama kanisa likijiondoa juu ya huo mwamba, maana yake malango yana uwezo wa kulishinda. Tunaenda vizuri? Sasa nini maana ya malango? Kwa sababu kama mbinguni kuna malango, maana tunaambiwa, Biblia inasema kuna malango 12 katika ule mji, malango 12. Kwa hiyo huo mji una malango. Halafu mbingu yenyewe ina lango kuu, lango kuu. Kwa hiyo kama mbinguni kuna malango, basi na duniani nako kuna malango. Sasa malango ya dunia ni kanisa la Mungu, ndo malango ya dunia. Narudia, nasema hivi, twende taratibu utaelewa. Malango Ya dunia, yani kwamba ili dunia iwe na marango, kwa sababu kama mbingu ina marango, basi na dunia nayo ina marango. Kwa sababu kama kuzimu ina marango, basi na dunia nayo ina marango. Sasa tunataka kujua nini maana ya marango hayatalishinda kanisa, na marango hayo ni nini, na yanafanya fanyeje kazi ili kulishinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Yesu alisema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa hiyo alionyesha malango yana nguvu kuliko shetani. Watu wanamuogopa shetani kuliko kuogopa malango yake. Usije ukashangaa kwa nini leo namfafanua sana shetani, kwa sababu shetani ndo mchonganishi wa mambo yote. Yaani haya yote tunayoona duniani, yeye ndo anatuchonganisha. Anatuchonganisha. Sasa nataka kuonyesha ni wakati upi, pengine ndo wakati huu hayo marango yamesimama. Sasa ili uyajue lazima tuyashinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili umiliki au upate haki inayohitajika kwa wakati huu, ni mpaka watu wayashinde malango ya giza, ili malango ya Mungu yaingie, yawape haki inayohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Nikufunulia hapa. Twende sasa taratibu. Huku nimekufunulia yaliyoandikwa, tunapaswa tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Inasema hivi: nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Haki, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakufuatao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Sasa angalia, nchi na viujazavyo sio mali ya watu, ni mali ya Mungu. Tuko pamoja? Ni mali ya Mungu. Sasa ili sisi, halafu anaendelea anasema hivi, ule mstari wa 5b, na haki kwa Mungu wokovu wake, au tuseme atapokea baraka kwa Bwana. Halafu hiyo namba 1. 2, na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kwa hiyo nchi sio ya mtu, hilo ni moja. Halafu 2, Vilivyoijaza ile nchi na vyenyewe sio vya mtu, ni vya Mungu. Tuko pamoja? Okay. Sasa watu walioko ndani ya hizo au hiyo nchi wakivikosa hivyo vitu vilivyoijaza hiyo nchi, wasivitafute kwa mtu, maana mtu si mwenye nchi, bali wavitafute kwa Mungu, atawajaza baraka, halafu atawapa na haki. Ndivyo Biblia imesema. Mnanisikia vizuri wana wa Mungu? Nasema hivi, kwa hiyo kama nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, maana yake sasa wakati huu anawatafuta watu wamtafutao Bwana ili awape baraka zilizoko kwenye hiyo nchi, halafu awape na haki iliyoko kwake ndani ya hiyo nchi. Ndivyo anavyosema. Angalia ule mstari wa 3 unasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala kuapa kwa hila. Angalia watu wanaotafutwa wakati huu. Nchi hii ni ya Mungu, ndivyo maandiko yamesema. Halafu na vitu ambavyo sisi tumevikosa tunavihitaji wakati huu tuvipate, ni vya kwake. Tuko pamoja? Sasa huu wakati anauliza ni nani atakayepanda kwenda patakatifu pake, ili iweje? Ili afanye hivi, atakayepanda kumtafuta Mungu wakati huu, cheki atakachopokea. Atapokea baraka kwa Bwana, sio kwa mtu. Halafu la pili, na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kwa hiyo sasa, kama amesema hiki ndicho kizazi cha mtafutao, kiko wapi? Mbona hakipo? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kiko wapi hiki kizazi kimtafutacho ili akipe hivi vitu? Nimekuambia hivi, unapoona ziki imeingia kwenye nchi, ujue nyuma yake kuna utukufu, ila inahitaji hekima na ufahamu mkubwa sana kuona huo utukufu ndani ya giza nene, ili mumtafute Bwana awape baraka na haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi sasa, ngoja nihame hapa, nitarudi hapa baadaye. Kitu gani kimewazuia watu kumtafuta Mungu kwa wakati huu?
Ili awe mwamuzi wa haki katikati ya wanadamu waliopotelewa na haki. Narudia tena, ni kitu gani? Maana umeona hapa nilivyovisema, tumeona nchi ni ya kwake, vitu vyote vijazavyo ni vya kwake, misingi ya nchi imekazwa juu ya bahari, halafu ameithibitishia juu ya mito. Kwa hiyo ni yeye Mungu. Kwa hiyo halafu huku chini anawatafuta sasa ili wamtafute awape. Halafu anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao. Lakini ukifuatilia, mimi sikioni, naona kizazi chenye ubishani na kutokutii. Kitu gani kimeingia? Sasa unisikilize vizuri, unisikilize. Sasa huu wakati ni kitu gani kimezuia watu wasimtafute Mungu wakati huu? Kwa sababu wanavyovitafuta wakati huu haviko kwa wanadamu, viko kwake. Ndivyo maandiko yamesema, haki iko kwake, halafu wokovu uko kwake, baraka na mafanikio yako kwake, kila kitu kiko kwake. Kwa hiyo ameahidi, amesema hivi, wote watakaomtafuta watapewa hivi vitu, watapewa haki, watapewa na baraka. Sasa anawatafuta wakati huu, ni kitu gani kimezuia? Haleluya! Kwa sababu Mungu wakati huu hatafutiwi barabarani, anatafutiwa kwenye utulivu. Sasa mimi na wewe leo tunataka kujua kitu gani kimezuia watu wasimtafute Mungu wakati huu, awakabidhi hivi vitu. Utavielewa hapa. Ngoja nikupeleke hapa. Nasema hivi, wakati huu Mungu hatafutwi barabarani wakati huu. Yaani ukitaka sasa, nawaambia tena wanadamu mlioko ulimwenguni, mlioko Tanzania, wapi popote, wakati huu nauona utukufu mkubwa wa nchi, mkubwa, nchi kufanikiwa, nchi kupaishwa katikati ya mataifa, imepitishwa kwenye giza ili nuru itokee. Siku ile niliposimama nikasema sasa kumekuwa nuru, watu hawakuelewa. Hakuwezi kuwa nuru kama giza alipo. Mungu hutaja mwisho kwanza kabla ya mwanzo. Watu waliposhindwa kuelewa wakashika mwili, hawakushika roho. Waliposhika mwili giza likatawala, wakatukana, wakasema Malendeja muongo tu, bora mtu fulani, mtumishi fulani alisema kweli. Kwa hiyo wakaona yale kutimia, wakaona ni ukweli wa Mungu, wakaona huo ndo ukweli wa Mungu. Sasa mimi leo nataka nikuonyeshe vitu hapa ambavyo pengine huvioni, sasa leo utaviona, ili uchange mind set yako, hii akili uibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuvipate hivi vitu viko hapa. Ngoja nikusomee Isaya. Isaya 30. Isaya 30 mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Mstari wa 15 inasema, ule mstari wa 15 anasema hivi, Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Alafu mstari wa 16, bali ninyi mlisema, ra, maana tutakimbia juu ya farasi. Basi ni kweli mtakimbia tena, si ngoja nirudie. Bali ninyi mlisema ra, bali ninyi mlisema la, maana tutakimbia juu ya farasi. Basi ni kweli mtakimbia tena, si tutakimbia juu ya wanyama waendao upesi. Basi wale watakaowafuatia watakuwa wepesi. 1000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja, kwa kukemewa na watano mtakimbia hata mtakapoachwa kama mlingoti juu ya kilele cha mlima na kama bendera juu ya kilima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anasema na Israeli, alikuwa anaonyesha wakati uliokuweko ulikuweko ni wakati usiokuwa wa utulivu, watu wakitafuta haki zao kwa wale ambao walionekana kuwaonea. Sasa Mungu akawaambia hivi, rudini mtulie kwanza, halafu mkae, halafu muone nitakachowapa. Tuko pamoja? Wakamkatalia. Ni kitu gani kilizuia? Hicho ndo nakitafuta mimi. Ni kitu gani kinazuia wakati huu watu wasimtafute Mungu? Jambo la kwanza, mwanadamu aliumbwa maeneo matatu. Maeneo matatu. Jambo la kwanza, aliumbwa kama roho. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, aliumbwa mwili. Nitakupitisha kwenye maandiko utaona. Halafu jambo la tatu, aliumbwa nafsi yenye pumzi. Sasa roho inaishi, maana roho ni asili ya Mungu ndani ya mtu, ni asili ya Mungu ndani yake. Halafu mwili ni asili ya udongo, ni asili ya udongo. Mwanzo sura ya 2 inazungumza naye akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, si ndio? Kwa mavumbi ya ardhi, Biblia inasema hivyo, akamfanya mtu. Kwa hiyo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28, aliyeumbwa ni roho, mtu. Tuko pamoja? Sasa mtu roho huwa ni mtiifu anapokuwa hawa wawili wakiwa wamenyamazishwa, nafsi na mwili. Mungu alipomaliza kumuumba mtu, alimfunika na roho yake, akafunika na nafsi yake. Ile nafsi ikafunikwa. Hatujaelewa.
Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Halafu hilo ni la kwanza. La pili, akampulizia puani, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo akatokea mtu mavumbi, halafu ikaja nafsi imebeba uhai ndani ya mwili wa mavumbi. Mnanisikia vizuri? Nasema hivi, tunataka kujua kwa nini watu muda huu hawataki kumtafuta Mungu. Nimekueleza habari za marango. Sasa ili uyajue marango ni mpaka huku paelewe nilikoanzia, ndio utanielewa. Halafu ikiwa ni mwenye wewe ni mtii wa kumtii Mungu, utachange mtazamo wako na fikira zako na uelewa wako, utaubadilisha leo leo. Sasa Biblia inasema akapuliziwa pumzi ya uhai. Mwanzo sura ya kwanza anaagizwa huyu mtu, maana yake alikuwa hai, alikuwa anasikia, alikuwa anaelewa. Akaambiwa matunda yote ya bustani waweza kula. Kwa hiyo alikuwa anaelewa anachoambiwa na alikuwa anasikia. Lakini kwenye sura ya pili inaonyesha huyu mtu ni mfu, maana yake hasikii, inabidi apuliziwe tena uhai. Kwa hiyo alipotengenezwa kwa mavumbi ya ardhi, ndipo likatokea neno mwili. Huu unauona ulioko nje ni mwili, lakini mwili haukuopaleti kwa sababu ya mtu wa kwanza. No, mwili uliopaleti kwa sababu ya moyo. Moyo umebebwa na nafsi. Kwa hiyo Mungu alipomtengeneza mwili, huyu mtu hakuinuka, ikabidi Mungu aingize kitu kinachoitwa moyo. Ule moyo ukaja umebeba pumzi, halafu ile pumzi imebebwa na nafsi. Akapuliziwa, akawa mtu nafsi, akawa mtu nafsi, akawa na pumzi yenye kupumua, lakini akawekwa roho ndani yake mtu, yani mtu akaingizwa ndani ya mwili, akaingizwa ndani ya nafsi. Kwa hiyo akainuka. Kwa hiyo yule aliyekuwa anatembea ni mwili nafsi ambaye ni moyo, ili yule roho aliyepewa maagizo mwanzoni ayafanye aliyoelekezwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu akaweka roho wake juu ya hao wawili, akaidhibiti nafsi ndani ya roho ya Mungu, akaudhibiti na mwili ndani ya roho ya Mungu. Kwa hiyo alipodhibitiwa, au kwa lugha nyepesi, akaondolewa kujitambua au akaondolewa kujielewa kilichomzunguka.
Nasema hivi, angalia ili unielewe vizuri. Angalia, Biblia inasema hivi. Kwa hiyo Mwanzo 2:24 inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Sasa ule mstari wa 25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Sasa kwa nini walipokula wakaona haya? Hapa ndo mgogoro ulipoanziaga mpaka leo. Nakwambia hivi, mpaka leo hiki kitu kinasumbua, na ndio maana watu hawatii, hawasikii. Sasa Mungu anawatafuta ili awarudishie hali ya kusikia na kutii, halafu awape baraka, awape na haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kwa nini hawakuona haya? Walikuwa uchi. Halafu kwa nini walipokula wakaona haya? Kitu gani kiliwakalia hawakuona haya? Na kitu gani kiliondoka wakaona haya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho wa Mungu alipoondoka juu yao, nafsi ikajitambua na mwili ukajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza lililoonekana kwenye nafsi ni kupoteza maelewano kati ya watu wawili. Unisikilize vizuri, utaeleweka. Halafu jambo la pili, mwili ulipojitambua ukaonekana kuwa na haki wenyewe kuliko yule mtu wa pili. Kwa hiyo Mungu alipokuja akatengeneza uadui kwenye nafsi, akatengeneza uadui na kwenye mwili. Kwa hiyo Mungu akawa adui wa nafsi na akawa adui wa mwili. Haleluya. Nasema hivi, Biblia, ngoja nikusomee hapa, unaweza ukanielewa. Kwa nini nimeuliza swali? Kwa nini wakati huu hawaonekani wenye kumtafuta Mungu kwa majira haya? Mbona hawaonekani? Na Biblia imesema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, ili awafanyeje? Wakimtafuta awape baraka, awape na haki. Maana yake haki hawana na baraka hawanazo. Kwa hiyo hawana vitu viwili, mali hawanazo, maana yake hawana, na haki na yenyewe hawana. Kwa hiyo kama hawana, wasijitabisha kutafuta kwa mtu, maana mtu hana na yeye, kwa sababu nchi anayoikalia sio ya kwake, ni ya Mungu. Kwa hiyo sasa anawatafuta wakati huu awape, ila kuta nini kimewazuilia? Unisikie, angalia Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi Sura ya 8 ule mstari wa 4 unasema hivi: ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali waufuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Kwa hiyo sasa angalie jambo la kwanza. Kama watu wakati huu Mungu anajifunua katikati ya jamii akiwaonya madhara yatakayowapata kwa kutokutii na hawataki kutii, ujue mwili tayari ulishachukua nafasi yake. Ukiitafuta haki yenyewe na haiwezi kuipata hiyo haki. Ila mwili kwa kuwa umechukua nafasi, mwanadamu amekuwa adui wa Mungu, sio adui wa mtu. Hamjanielewa? Nasema hivi, maana mwili hauwezi kutii. Okay. Adamu wakati anaulizwa kwa nini umekula, alionyesha haki yake yeye kwamba yeye hastahili adhabu, bali anastahili kupewa haki yake. Ila aliyesababisha yeye aingie kwenye kipindi kigumu ni mke wake. Kwa hiyo kilichokuwa kinamsumbua Adamu ni mwili wake, maana mwili wake ulikuwa unatafuta haki yake. Mungu alikuwa anamtafuta ampe haki iliyokwisha kupotea tayari. Yeye hakuiona hiyo nafasi, akaona anapaswa kupewa haki itokanayo na mwili wake. Mungu akageuka akawa adui yake kwa sababu ya mwili wake kujitambua. Nasema hivi, kitendo cha mwili kujitambua, akawa adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia. Halafu jambo la pili, twende hapa Yeremia 17. Yeremia 17 mstari wa 4 unasema hivi: nawe naam wewe nafsi yako utaachana na urithi wako niliyokupa, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako katika nchi usiyoijua, maana umewasha moto katika hasira yangu utakaowaka milele. Kwa hiyo angalia sasa, mwili ni adui wa Mungu, halafu nafsi itaachanishwa na urithi wake, itaachanishwa na baraka zake. Kwa hiyo mwili unakuwa adui wa Mungu, mwili. Kwa hiyo sasa kilichowazuia watu wakati huu, mwili umeinuka kutaka haki kusikokuwa na haki. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, nafsi imeinuka kutafuta mali zisizokuwa za kwake, nayo imenyimwa. Kwa nini? Maana mali zote ziko kwa Bwana.
Maana vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wakati huu anawatafuta wamtafutao, awape baraka na haki. Kwa hiyo kama wakati huu watu hawaendi sasa hivi madhabahuni, kanisa na lenyewe haliendi, maana yake kanisa limeondolewa juu ya mwamba, malango ya kuzimu yamesimama. Yamesimamaje malango? Kwa sababu Yesu alisema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kinyume chake, maana yake lisipokaa juu ya huo mwamba, malango ya kuzimu yana nguvu. Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu uzao wako utamiliki malango ya adui zao? Kwa nini Mungu hakukibariki kizazi cha Ibrahimu? Baraka zilikuwepo lakini hazikuwa na msimamizi. Baraka zilikuwepo lakini hazikuwa na msimamizi. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuwa anakuja kutuchukua, kutupeleka zilipo hizo baraka, lakini akatupa nafasi ya kumiliki malango ya adui zetu. Sasa alitupa nafasi ya kuyamiliki kwa jinsi gani? Mimi ndicho nataka nikuonyeshe. Je, ni malango wakati huu yamesimama ya Mungu au ni malango ya upande upi? Tunapaswa kujua ili huyu mtu apate kujielewa, aache kwenda na kukimbia kokota anakokuona yeye kuko sawa, arudi atulie, ili Mungu ampe nguvu, halafu ampe na kustarehe. Maana yake anachokitafuta apewe, na haki nayo ataipata, lakini hivi vyote kwa Mungu wake. Sasa tusipotii, yanakuja haya niliyokusomea kwenye hiki kitabu, hiki kipeperushi. Nakwambia kabisa, hayo unaona na kufundisha, tusipoyazingatia haya yaliyoko humu ndio tunaenda kuyapata. Sasa chagua, kwa sababu hakuna tutakachokipata hata tukienda, ila tutakachokipata ni hiki kilichoko humu. Kufa kwa njaa na kufa kwa magonjwa, kwa sababu hayupo. Hebu fikiri, siku 21 umekaa ndani, hakuna kutokezea nje, hauendi hospitali wala hauendi sokoni. Hebu fikiri, yani hivi nyinyi wanadamu mnaleta mchezo eh? Mimi sijui, sikupangi wewe unachowaza moyoni mwako, ila nachokuonyesha madhara yake. Nawaambia mtajuta kama tusipomtii Mungu wakati huu, tunaenda kujuta. Mko hapa, mtayakumbuka haya maneno, lakini hayatakusaidia hata kama utayakumbuka. Unapaswa yakusaidia sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesimama. Kwa sababu Mungu amesimama, amekuwa adui wa mtu kwa wakati huu, kwa sababu ya mwili kuchukua nafasi. Mwili unajihangaisha kutafuta haki yake yenyewe, na halafu Mungu haki anayo mkononi, na yeye anawatafuta ili wamtafute awape hiyo haki. Sasa hawaoni, kila anapowatazama anakuta wanasurutishwa na miili na nafsi zao. Nafsi imesimama, haitaki dharau. Ndivyo Biblia inaonyesha kwamba nafsi inapokuwa imeinuka, kazi ya nafsi huwa haitaki dharau, haitaki kuonewa, haitaki kubezwa, haitaki kushushwa, haitaki vyovyote vile unavyoelewa mwanadamu anakaa. Ndio maana Mungu anamlazimisha mtu kusamehe. Ndio maana ni jambo gumu sana mwanadamu kumwambia samehe, anaona hii ni dharau. Kwa hiyo ukiona unajisikia kwamba hii ni dharau, sio wewe uliye wa mwanzo, ujue wewe ni yule wa sura ya tatu, mwanzo uliyeanguka. Maana ulipoanguka nafsi na mwili vikachipuka, vilipochipuka vikainuka ndani yake, vikajitakia.
Haki vikajitakia kutaka kusarauliwa. Kwa hiyo vikatafuta nafasi yake yenyewe. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu halafu ndani yako unasikia hasira, sio wewe uliye wa Mwanzo sura ya kwanza, bali jua nafsi na mwili vimekava nafasi. Kwa hiyo kama hivyo vitu vimekava nafasi, Mungu yuko kazini kupambana na hivyo vitu. Akipambana navyo, ujue wewe ndio utapata hasara, sio yeye. Kwa nini? Maana yeye yuko mbinguni, yuko juu, sio sisi tuko huku penye madhara, tuko huku. Nasema hivi, kama utalisikia hili neno ukajisikia vibaya, ukasema huyu Malendeja anataka kutuchezea, sisi tumeamua, ujue sio wewe yule wa Mwanzo sura ya kwanza. Ujue wewe ni yule wa sura ya tatu baada ya anguko. Sasa yule wa sura ya tatu ni adui wa Mungu. Sasa kama sisi tukawa na wadui na Mungu, ujue bora na wanadamu. Atakayetufungia ndani na kutuweka lockdown sio serikali, ni Mungu mwenyewe. Ila wao watatumiwa tu, kwa sababu wako kwenye nyakati zake, watatumiwa kuamuru. Kasome wakina Danieli wote walisema, walimwambia Yeremia, wewe achana na sisi bana, hatutaki kutii maneno yako wala kurudi Yerusalemu hatutaki. Sisi tunaenda Yerusalemu, tunaenda Misri. Kasome maandiko kama neno hilo alikutimia aliloambiwa Yeremia kwamba watakapofika kule nitauamsha upanga wa huo mfalme wa huko. Kwa hiyo aliandikiwa kufa kwa njaa atakufa, na aliandikiwa kuuawa kwa upanga atakufa kwa upanga. Kwani alikutimia hilo neno? Lilitimia. Kwa nini? Nafsi na mwili vilimpinga Mungu ndani ya Yeremia, wakataka kile wanachokitaka wao kuwa ni sahihi, kikawapata kilichowapata. Sasa huu ndio wakati nao mwanadamu anashauriwa. Huu ni ushauri wa Mungu kwa wanadamu wote duniani na mlioko Tanzania. Huu ni ushauri wa Mungu kwetu. Sasa cheki, shetani anapotaka wewe uangamizwe, huyainua marango yake ya kuzimu yasimame kwako ili wewe uangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, nasema hivi, shetani anapotaka uangamizwe huyainua malango ya kuzimu ili ya kuangamize upesi. Malango hayo ni nini? Malango ya kuzimu ni yapi? Na malango ya mbinguni ni yapi? Sasa twende kazi. Malango ya giza ni ufahamu na mtazamo na fikira na mawazo unaoyapokea ndani yako kuhusu mtazamo wa mambo yaliyokupata. Narudia tena, nasema hivi, malango ya kuzimu ni yapi ambayo Yesu alisema nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu na malango ya kuzimu hayatalishinda? Ni yapi hayo? Ngoja tupasome kabisa.
Tupasome kabisa wana wa Mungu. Mathayo sura ya 16. Mathayo 16 mstari wa 18 unasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango hiyo ni nini? Milango hiyo ni nini? Na wewe unaishindaje hiyo milango? Kwa sababu kinachoshindana ni marango ya marango. Yaani kwamba kanisa ni marango, halafu kuna marango. Ili unielewe kwamba wewe kanisa ni lango, wewe ni lango la nchi. Ni lango la nchi. Zaburi 24. Zaburi 24. Ule mstari wa 7 unasema, inueni vichwa enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sasa ukisema mfalme wa utukufu, unaelewa mfalme wa ufalme, unajua ni Yesu, si ndio? Ni Yesu. Sasa tunaposema aingie, haingii kwenye nchi, maana yake anaingia kwenye mioyo ya watu, si ndio? Okay. Anaposema marango ya kumpitisha, manake marango ni mtu. Tuko pamoja? Mtu ni kichwa, lakini ana marango ya kumpitisha mfalme wa utukufu ambaye ni Yesu Kristo aingie ndani ya moyo ili akupiganie vita iliyokushinda. Tuko pamoja? Sasa giza nalo au kuzimu au malango ya kuzimu hupigana na hayo malango ili yamzuie mfalme wa utukufu asiingie, akawashindia vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malango ya ufalme, malango ya milele kama ni vichwa vya watu. Kwa hiyo malango ya Mungu apite ni mawazo yako na fikira zako na mtazamo wako kimungu katika mambo yaliyokupata, ili aje akupiganie. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, malango ya Mungu ndani yako wewe uliye malango ni ufahamu wako na fikira zako na mawazo yako na mtazamo wako kimungu ndani ya mambo yaliyokupata, ili upate kumruhusu Mungu aingie akupiganie kama Mungu wa vita ili akushindie. Yesu aliposema malango ya kuzimu, alimaanisha mawazo na fikira mbaya zitakazowaingia watu kutoka kuzimu, zitamzuia Mungu kutafasiriwa ndani ya mambo magumu yaliyowapata watu, ili yeye asije kuwapigania.
Utanielewa tu. Nasema hivi, tunaposema Yesu anaposema juu ya mwamba, tunajua Yesu ndiye mwamba, si ndio? Okay. Kwa hiyo aliposema nitalijenga kanisa langu, alimaanisha kanisa lake litakaa ndani ya roho yake, au kanisa litakaa na roho wake, ambaye huyo roho amebeba fikira zake na mawazo yake na mtazamo wake. Halafu atawakalia watu ili kuzihuisha na kuziboresha fikira na mawazo na akili za watu kimungu, ili watafakari kimungu na kuamua kimungu. Halafu aliposema malango ya kuzimu, alimaanisha mawazo na fikira na mitazamo ya giza kuwakalia watu wakatafasiri mambo ya mwilini kigiza, wakaamua vibaya, wakapata madhara. Sasa twende kazi. Tuseme bado hatujakuelewa vizuri, naelewa. Sasa ngoja nikupeleke hapa. Ngoja kwanza nikupeleke hapa ili unielewe vizuri. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza. Kwa hiyo adui anapokuja akikukuta huna roho wa Mungu, atakachokitia giza ni akili ulionayo. Kwa hiyo ile akili inakuwa, unapokuwa imetiwa giza, anakuwa anakuwazisha jambo kuja kwenye akili yako ili uamue kigiza, upate giza. Nasema hivi, ngoja nikuonyeshe. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Angalia kinachoanza kuzaliwa ndani katika hilo lango la kwanza. Kwa hiyo akishakuta uzima wa roho wa Mungu hayumo ndani na wenyewe haumo, atakachokishika ni akili, ili kila wazo litakaloinuka ndani yako liinuke kinyume na Mungu anavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikupeleke hapa. Najaribu tu kukuonyesha vitu ambavyo unaweza ukanielewa. Unaweza ukanielewa. Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 11 unasema hivi.
Yeremia 29 mstari wa 11, au tuanzie mstari wa 10, nasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawaijilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Afu 11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Afu 12, nanyi mtanitafuta, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nitawatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo mlihamishwa mkachukuliwa mateka. Sasa angalia, siku za mwisho zinapoingia au siku za mabaya zinapoingia, lile wazo la Mungu linachipuka ndani yake linachipuka. Likishachipuka, jambo la kwanza linachipua amani ndani ya moyo wako, kwa sababu ya siku za mwisho zisizokuwa na tumaini. Nasema hivi, amesema hapa, maana najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani. Kwa hiyo jambo la kwanza kujua kwamba marango yako hayajavamiwa, ni kitu gani kinachokuja ndani ya moyo wako baada ya kuingia kwenye mambo magumu usiyoyatazamia ili uyapate. Ni kitu gani kinachoingia ndani yako? Kwa sababu nyakati ngumu au nyakati zisizokuwa na tumaini la Mungu au tumaini la Kristo katikati ya watu, ndani yake zimebeba vitu vyake alivyovikusudia. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama kanisa la Mungu limepoteza amani ndani ya nyakati ngumu hizi tulizo nazo, maana yake marango yamekwisha kuvamiwa na tayari wamekwisha kujiondoa kwenye mwamba. Ndiyo maana imekuwa taabu sana watu kwa wakati huu kumtafuta Mungu. Sasa hivi Mungu anatafuta kanisa ili liilete mioyo ya watu kwake, ili mioyo ya watu ipatanishwe na yeye, sawa sawa na Isaya inavyozungumza. Isaya inaongea inasema, itulizeni mioyo ya watu. Kwa hiyo kama wakati huu watu walioko mwilini, miili imechukua patamu, nafsi zimechukua nafasi, wanataka kuamua wanachoona wao ni sahihi, kumbe wanataka kuamua giza ili giza liendelee kuwa totoro. Kwa hiyo Mungu anaitafuta waliobeba amani yake ili kwamba mioyo isogezwe. Nalo kanisa limekwama na lenyewe limeingizwa kwenye mkumbo wa kufuata mtazamo na kuishi kwa matukio. Kwa hiyo sasa amani, lile wazo linaposhushwa na Mungu ndani yao, halileti amani, linaleta huzuni na kuona kwa mtazamo wa kibinadamu, wakifikiri kwamba ni sahihi. Wakati huo anatafuta watu ili wamtafute, ili awape baraka na kuwapa haki. Sasa hawamuoni na wala hao watu hawaioni hiyo nafasi. Uwe na uhakika malango ya ufahamu wetu yamekwisha kuvamiwa.
Na shetani. Kwa hiyo kama yamekwisha kuvamiwa, lazima tutengeneze upya. Nasema hivi, anasema ninajua mawazo ninayowazia. Sasa angalia, Roho wa Mungu akisha kukukalia kwenye malango ya ufahamu wako, au kwenye malango ya mawazo yako, au kwenye malango ya akili yako, anachokiachilia ni wazo la Mungu kuja ndani yako katika nyakati zisizo na tumaini. Hilo wazo likikuonyesha hizo nyakati zilizoinuka zimebeba kitu gani, watu watasema kweli, wewe acha, unataka tu wewe unatushawishi sisi tusiamue tunachotaka kukiamua. Hamna shida. Nikuonyesha hapo Wakorinto wa pili sura ya 10 ili uelewe ninachokisema. Wakorinto wa pili sura ya 10. Sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 au tuanze wa 4. Inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia hizo ngome. 5. Tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo Waefeso inasema malango ya giza ni fikira na mawazo ya giza na mitazamo ya giza na fahamu za giza, huwa zinakuja kwenye akili, zinapatia giza penye akili. Zikishapatia giza hizo akili, cheki kinachoinuliwa ndani ya hizo akili. Kinachoinuliwa ndani ya akili ni mawazo na fikira mbaya katika mitazamo ya mienendo walionayo watu katika nchi au eneo wanaloishi, kuwatazamisha kibinadamu kwa mwanadamu. Nasema hivi, hakuna aliyeanzisha haki hapa duniani, hata huyu. Wote tulipewa haki na Mungu, wote. Halafu hilo ni la kwanza. La pili, hakuna ambaye alizaliwa bila dhambi, hayupo. Biblia inasema hivi, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama tulipungukiwa na utukufu, tulipungukiwa na haki. Tuko pamoja? Mbili, tulipungukiwa na amani, maana tulizaliwa tukiwa na dhambi. Okay. Yesu alipokuja akawatengeneza waliozaliwa na dhambi. Alipowatengeneza wakamfaa, akawapa haki yake ya milele, akawapa ili kwamba nchi zao na zenyewe ziwe na haki, na watakaozaliwa na wenyewe wazaliwe wakiifuata hiyo haki. Tuko pamoja? Okay. Sasa kanisa linapoondoka kwenye mwamba na ile haki inaondoka, ikishaondoka watakaozaliwa kisha wakapata nafasi pengine ya kumilikishwa eneo au nchi, wakapewa kuwatawala au kuwaongoza wenzao. Angalia, wanapaswa waipate haki iliyoletwa kutoka mbinguni na Yesu, ikaachwa kwa kanisa. Kwa hiyo kanisa likiwa limeipoteza, ni ngumu sana watu wa nchi kuipata haki kwa ndugu yao aliyezaliwa na dhambi kama wao. Mnanielewa nachokisema? Nasema hivi, ngoja nirudie hiki kipande. Tulipotenda dhambi, Biblia inasema hivi, wote tumetenda dhambi. Kwa hiyo kila anayezaliwa ametenda dhambi, amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Alipungukiwa na utukufu, akapungukiwa na haki, akapungukiwa na amani. Vyote vitatu vikaondoka. Sasa angalia, Yesu alipokuja akaja na ile haki ya Mungu kwa wanadamu wote, akaanza kuwafundisha makundi makundi. Makundi yaliyokuwa yanamuelewa yalikuwa yanaitwa kanisa lake. Kwa hiyo yalipokuwa yakimuelewa, anayaachia ile haki iliyoletwa kutoka juu. Tuko pamoja? Ili kwamba watakaokuja makundi makundi na wao wakamuelewa Mungu wa huyo Yesu aliyekuja naye, na wenyewe wanaachiliwa ile haki. Na watakaozaliwa pia wanazaliwa vile vile wakiwa na dhambi. Watakapofundishwa na wenyewe wakamuelewa Yesu, na wenyewe wanapewa ile haki. Kwa hiyo waliofundishwa na Yesu wakiacha ile haki ya Yesu na njia zake na neno na maagizo na taratibu zake, ile haki na yenyewe inaachwa, inaondoka, inajitenga nao, haiwipo, inaondoka. Kama kwenye taifa na yenyewe inaondoka. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo watakapokuwa wanaendelea kuzaliwa wanadamu, wakapewa nafasi ya kutawala au kumiliki eneo husika, hawamiliki ndani ya haki, wanamiliki ndani ya dhambi walimozaliwa. Kwa hiyo wanahitaji wapate haki na wenyewe kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo inabidi kanisa tena liinuke kwa nafasi yake, limtafute Mungu mwenye haki, arejeshe haki kwa watu wote. Kwa hiyo kanisa likishindwa kujua hiyo nafasi, shetani akitia giza akili za watu, anainua mawazo ya giza ndani ya mioyo ya watu, ili kwamba awatazamishe aliyoko mbele yao ndiye ameshika haki yao. Kumbe sio, aliyeshika haki yao ni Mungu. Sasa lengo lake ni nini? Lengo lake ili awagonganishe, washindwe kuelewana, awaangamize na wafutiliwe mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akishayavamia malango ya akili na ufahamu na mtazamo, anayatia giza. Akishayatia giza, anainua mawazo ndani yake. Unaanza kuwaza vibaya, unasema huyu Malendeja kabisa hafai, no, mimi siwezi kumsamehe, siwezi, ameniumiza sana.
Ukifikiri unazungumza wewe, kumbe mwili ulio adui wa Mungu saa hiyo ndio unakusukuma. Nafsi na yenyewe inakuamrisha, nafsi inauamrisha mwili, kwa sababu nafsi inausimamia mwili kuupa pumzi. Ile pumzi ikizima, mwili unalala. Kwa hiyo ukilala mwili hakuna kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo ile nafsi inaanza kuusurutisha mwili, ule mwili unakuwa unasurutishwa na wazo la giza. Kwa hiyo Mungu anapokuja naye anaachilia wazo lake lililobeba amani na tumaini. Kwa hiyo vinapoachiliwa vinapishana, vikipishana anageuka anakuwa adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malango ya giza ni fikira za giza, na malango ya nuru ni mawazo ya nuru yaliyo ndani ya mtu na ufahamu wa rohoni. Hayo ndiyo malango. Mungu, nakushukuru kwa neema hii ambayo umetupa sahihi kulifunua neno hili. Wajalie watu kuelewa kwamba wako katikati ya msalaba na giza limekwisha kufunika. Anasubiriwa kanisa atamke neno la amani kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya watu. Mungu uliye hai, asante kwa neema hii ambayo umeiachilia ili kufunua mambo yaliyofichika, ili kupata kumjulisha mwanadamu, ili siku hiyo usije ukawa na hatia kwa wanadamu. Umeifunua kweli ili wapate kuchagua hiyo kweli, wapate kuishi. Mungu, ninajua shetani naye yuko kazini ili kuwachochea watu akili zao na mawazo yao kwamba wanachokiamua wao ndicho kiko sahihi kuliko wewe unachokisema, kwamba wewe unachokisema Mungu hakiko sahihi. Mungu, ninaomba uwajalie na wao upate kuwahubiri kwamba mahali wakaapo na mahali wakanyagapo ni mahali pako, kwamba kama utaona mtu anataka kupavuruga, wewe mwenyewe ndio utapavuruga zaidi, maana ulipaanzisha wewe. Mungu, tusaidie kuelewa na kufunuliwa kweli yako ndani ya mawazo yetu na akili zetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakurudia katika upana wa haya malango ili uweze kuelewa. Mungu akubariki.